Jambo kanisa,
Greetings, church.
jambo tena.
Greetings again.
Kama mlibarikiwa leo, nyangula mikono yako.
If you have been blessed, lift up your hands.
Ile maombi ilikuwa ni nguvu sana.
Prayer was very powerful.
Biblia inasema mu book ya Act chapter 2,
The Bible says in Matendo ya Mitume 2,
inasema kama Roho Mtakatifu alikuya na penye alikuya batu walishangaa vitu vilikuwa vinapitikana pale.
when the Spirit of the Lord came, people were amazed.
Hii wiki mzima nilikuwa nafikiri nitahubiria nini,
This whole week I've been contemplating on what to preach about.
na nika prepare message ya kuhubiria kuhusu doubt.
And I prepared a message preaching about doubt, kuwa na shaka.
But jana penye nilikuwa naomba,
But as I was in prayers yesterday,
Roho Mtakatifu akanielezea
the Holy Spirit spoke to me
ni introduce mie kwa watu wangu,
to introduce something to his people,
ni introduce mie kwa watu wangu.
to introduce myself to the people.
So nilikuwa shatayarisha mahubiri,
So I had prepared the sermon,
lakini Roho Mtakatifu akasema
but the Holy Ghost said,
ni introduce Roho Mtakatifu.
introduce the Holy Spirit.
So leo itakuwa tu ni kumintroduce Roho Mtakatifu.
So today we'll introduce the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
So niko naomba Mungu
I pray to God
pena ubiri ape naongea
as I preach or I speak
anipashe uwezo ya maneno
that he gives me the words,
na iongee kwa na wepesi
that they come with easiness,
ili msikie gisi Roho ya Bwana anapenda kusema.
that the people can hear the word of God.
Ufunuo inasema
Revelation says,
Roho wa Bwana anaongea
the Spirit of the Lord speaks,
na wale wenye kuwa na masikio wasikie kile kenye Roho wa Bwana yuko anaongea.
and those who have ears listen to what the Spirit is speaking.
Yesu akawaelezea Bafarisi, akawaelezea wanafunzi yake, maneno ninayoongea ni roho na inaleta maisha.
Jesus said to the Pharisees, the words I speak is the Spirit. It brings life.
So hii maneno niko naomba Mungu maneno niongee leo iwe roho na ilete maisha.
So the words I speak, I pray to God that the word I speak be spiritual and bring life.
Amen. So last week tulihubiriwa
Last week they preached
kuhusu thirst, kiwi.
about thirst.
And katika mahubiri
And in the sermon,
pastor alitufundisha gisi ukiwa na kiwi
the pastor said if you have thirst,
utaenda kutakuwa vitu vitafanzika maisha yako.
there are things that will happen in your life.
Kwa sababu ukiwa na njaa, kama unataka chakula
Because when you are hungry and you desire food,
na kufuatana na njaa yako utapenda utafute chakula.
you will want to find food based on your hunger.
So penye Yesu akasema mimi niko na njaa, I am thirsty, niko na kiwi,
So when Jesus said, I am thirsty,
ilimutia mu position
it put him in the position
awe tayari kwa vitu vitapitikana.
to be ready for the things to come.
Vita haikuwa tu ye kwenda msalabani,
War was not just going to the cross.
kwa sababu Biblia inatuelezea kama alienda chini kuchukua funguo na kuhubiri neno kwa wale waliopotea zamani, na penye akaisha kazi yake ndio akarudia.
For the Bible says, as he went in the tomb to take the key and preached to the dead, the perishing, and then afterwards he returned.
So alikuwa na kiu, kwa sababu Paulo akatuelezea
He was thirsty, Paul tells us.
akasema kama the joy that was set before him,
He says, furaha furaha ambayo iko mbele yangu, aliweza kubeba msalaba.
he endured the cross. Amen.
Amen.
So, but niko napenda tuguse neno moya tu,
But I want us to touch on one word.
and that is the Holy Spirit. Who is the Holy Spirit?
Na hiyo ni kuhusu Roho Mtakatifu.
So tutasoma Romans chapter 8 verse 11.
Roho Mtakatifu ni nani? We'll read Romans 8:11.
Warome nafikiri chapitre 8 11.
8:11.
Romans chapter 8 verse 11.
Tasoma kitabu cha Warumi mstari wake wa 11 anasema, Mtume Paulo anasema katika Warumi 8:11 anasema, ikiwa Roho wa Mungu Aliyemfufua Kristo kutoka wafu anaishi ndani yenu, basi huyo aliyemfufua Kristo kutoka wafu
Yeah.
ataipa uhai miili yenu yenye hali ya kufa. Atafanya hivyo kwa njia ya Roho wake akaaye ndani yenu. Amen.
Amen. Amen. I like that translation.
Napenda hiyo tafsiri.
Amen. That was good. The reason why I wanted to teach this verse,
Sababu ambayo nilipenda kufundisha katika hii verse,
previously, I believe it was a month ago, I don't know specifically the date.
miezi iliyopita, sikumbuki siku,
My prayer life was really down.
maombi yangu ilikuwa inashuka sana.
I wasn't praying as I wanted to pray.
Sikuwa naomba gisi nilikuwa natamani.
Normally, I would pray consistently,
Nilikuwa najua kuomba kila wakati,
but because of the certain things that was happening within the life, it was becoming easy to pray.
lakini kwa sababu ya kila kitu ambacho kilikuwa inapatikana ilikuwa nguvu kuomba.
Because as our pastor said, prayer is sacrifice.
Kama pastor alisema, maombi ni kujitoa.
You can sing, you can dance, you can easily preach.
Unaweza kuimba, unaweza kucheza, unaweza kuhubiri,
But when it comes to prayer,
lakini kikuya katika maombi, maombi ni kujitoa,
it's a sacrifice. Because prayer requires for you to die
kwa sababu maombi inatamani wewe ukufe
so that you can communicate with God.
ili upate kuzungumza na Mungu.
So at this time in my life,
Kwa wakati huu katika maisha yangu,
prayer was coming very, very down.
maombi ilikuwa ishashuka sana,
And I asked the Holy Spirit,
na nikamwomba Roho Mtakatifu,
what do I need in order for me to revive my prayer life?
nikasema napaswa kufanya nini ili niamshe maombi yangu?
And as I was praying, I started praying consistently again.
Na penye nilikuwa naomba, nikaanza kuomba kila siku tena.
I will pray, I will pray, I will pray.
Nilikuwa naomba, nikaomba na kuomba,
But one time I wanted to challenge myself
na kulikuwa wakati mwingine nikapenda nijichallenge
so I can pray and touch something in the spirit.
ili nipate kuomba na niguse kitu katika kiroho, nipate kukutana na huyu Mungu tunaongelea,
To meet with this God that they talk about. To meet with this Holy Spirit
nikutane na Roho Mtakatifu
that they only talk about in TV,
ambaye wanaongelea katika ma TV, ambao wanaongelea katika Biblia, ambao pastor wetu anaongelea.
that they only talk about in Bible, that my pastor talk about. So I tarry in prayer.
So nikaanza katika maombi,
I consistently started praying.
nikaanza kuomba na kuomba,
And as I pray, 1 hour go by,
na nikiomba saa moja ikapita, saa 2 ikapita, masaa 3 zikapita.
2 hours go by, 3 hours go by. On the third hour, I became so tired.
Na hiyo saa 3 ilipoenea nikakuwa nachoka sana, na nikaomba Roho Mtakatifu, naweza kuendelea je?
And I asked the Holy Spirit, how can I continue to pray? Because I'm in your presence and I like this.
Kwa sababu niko katika presence yako na napenda hii presence yako.
And the Holy Spirit gave me a scripture
Na Roho Mtakatifu akanipatia neno katika Warumi 8:11, na nikaanza kusoma, na nilipokuwa nasoma
in Romans chapter 8, verse 11. So I started reading that scripture. And as I was reading that scripture, my energy became up again.
nikaona nikatiwa nguvu tena, na nikaendelea katika maombi,
And I continued to pray. And I saw the manifestations of what I prayed that next day.
na nikaona ujio wa Roho Mtakatifu wa vitu ambavyo nilivyoombea kwa siku ingine.
So I had met with the Holy Spirit.
Kwa hiyo nilikutana na Roho Mtakatifu
And I could feel my entire body as if there was a presence around me.
na nilijisikia kwa mwili wangu mzima kama kulikuwa presence.
So the Holy Spirit was there.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa pale, na nikakamata verse hii kila siku
So I took this verse every day for the next 3 to 4 months.
kwa miezi kama 3 ama 4.
Every day I'll be praying Romans chapter 8 verse 11.
Kila siku nilikuwa naiomba Warumi 8:11.
But if the Spirit that raised Christ from the dead, but if that Spirit dwells in me, it shall quicken your mortal body.
Lakini ikiwa Roho aliyemfufua Yesu Kristo kwa wafu, na kama hiyo Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, anaweza kutusaidia katika hii mwili wetu.
What is Paul talking about here?
Paulo alikuwa anaongelea nini kwa nafasi?
In the gospel,
Katika magospel, Injili, kama pastor alihubiri last week,
as Pastor preached last week, he said that Jesus hung on a cross and died.
alisema Yesu alikuwa kwa msalaba na akakufa.
So Jesus had died.
Yesu alikufa,
His body was death.
mwili wake ulikufa, hakukuwa maisha katika mwili wake, yote ilikuwa inakufa.
There was no life in his body. It was all dead. This is also a symbolic representation of what is going on with the life of many of us.
Na hii inaonyesha maisha ya watu wengi.
He was dead.
Yesu alikufa,
He was completely gone.
hakukuwa na uzima.
As he hung on the cross and he cried out, Eloi, Eloi, lama sabachthani.
Penye alikala katika msalaba na kalia Eloi Eloi lama sabachthani, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
My God, my God, why have you forsaken me? And the Bible said this, the Spirit left him.
Na Biblia inasema hivi, Roho Mtakatifu alimwacha, na penye roho ilimwacha alikufa kweli kweli, mwili wake haikuwa na uzima.
And when the Spirit left him, he had died completely. His body was no more life. The Bible tells us this, that do not be afraid of the one who can kill the flesh, but be afraid of the one who can take away the spirit.
Biblia inatuambia hivi, usiogope mwenye anaweza kuua mwili, lakini ogopa mwenye anaweza kuua roho na mwili.
So Jesus had died because God took the spirit from him.
Kwa hiyo Yesu alikufa kwa sababu Mungu alikamata roho yake na kaenda katika journey, katika safari ya kupaka chini,
And he went on a journey to Hades, and where he was able to bring about salvations to us.
na akaweza kuleta salvation, wokovu.
And the Bible tells us this, that the same spirit that arose and came down after John the Baptist had baptized him,
Biblia inatuambia hivi, ile roho moja ambayo ilishuka kisha Yohana Baptist alivyombatiza, ile ile Roho Mtakatifu
that same spirit that came and said, as the Father spoke, this is my son.
ambayo ilisema huyu ni mwana wangu,
That same spirit that was able to heal the sick, to heal the lepers,
ile Roho Mtakatifu ambayo ilikuwa na uwezo ya kuponya wagonjwa, ya kuponya wenye walikuwa na makoma, ya kutosha watu mapepo, ile roho moja
to deliver people from demons, that same spirit that was finding a place in him
ambayo ilikuwa na nafasi katika Yesu ilirudia tena katika mwili wa Yesu na ikamfufua tena
came back in his body and raised him up again. And he arose again.
na akafufuliwa.
But what's interesting about this is this.
Lakini kitu kikubwa ni hiki,
Because after that had happened, Jesus began to do things that was very interesting.
kisha hii kupitika, Yesu Kristo alifanya vitu ambavyo vilikuwa vikubwa sana.
It seemed as if his spirit and the body was connected
Ilikuwa sa vile roho na mwili viliungana.
fully in a way that he could be seen as a person who's radiating light.
Unaweza kumuona kama mtu kunatosha mwangaza.
And now Paul is telling us that spirit, that same spirit that raised Christ from the dead is also in you, is also in you, is also in you.
Na Paulo akaanza kutuambia ile roho moja, ile roho moja ambayo iliyomfufua Yesu Kristo kwa wafu, njoo ambayo iko ndani yako, iko ndani yako, iko ndani yako, na inaweza kukusaidia, kukutia nguvu.
And that spirit would quicken your body. Amen.
Amen.
That same spirit.
Ile roho moja.
Ningependa kila mtu aseme roho eko ndani yangu.
The Spirit is inside.
Sema tena, roho eko ndani yangu.
The Spirit is within me.
Who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
Genesis chapter 1 verse 1.
Mwanzo 1:1
Genesis chapter 1 verse 1 say, in the beginning God created
inasema pale mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
the heavens and the earth. The first manifestation of God that we see throughout the ages is God the Father.
Tunaona manifestation ya Mungu kama yeye ni Mungu Baba.
So God the Father had revealed himself
Mungu Baba alijifunua na akaumba mbingu na nchi.
and created the heavens and the earth. The heavens is an umbrellic statement.
Mbingu inaonesha,
It's summarized
iko summary
of everything that was created in heaven.
ya kila kitu ambacho Mungu aliumba katika mbingu.
That's including not just the heavens as we see,
Hapana tu mbingu ambazo tunaziona,
like the galaxy, but include angel. This is the beginning of angels and all things that was created in there.
lakini hapa ni penye aliumba hata na malaika.
So God had created the heavens and the earth.
So Mungu aliumba mbingu na nchi.
And in Genesis chapter 1 verse 2, we see that the Holy Spirit, the earth, was without form and void.
Na katika Genesis 1 verse 2 tunaona Roho Mtakatifu katika dunia. Dunia haikuwa na form, haikuwa na chochote, ilikuwa utupu.
The word void there in Hebrew it's called tohu abohu, meaning that there was nothing.
Amen.
It was darkness, an endless chaos, an endless chaos.
Hii inamaanisha hakukuwa kitu, kulikuwa giza, kulikuwa chaos, kulikuwa tu utupu.
It's like what is going on in the Middle East of the war and that is going on.
Iko saa vitu ambavyo viko napitika katika vita, kuko tu vitu vibaya.
Chaos state. And the Bible tells us this, that the one who manifested again was the Holy Spirit, as he was keeping orders of everything that was on the earth.
Na Biblia inatuambia hivi, ule ambao mwenye alijitokeza tena alikuwa Roho Mtakatifu ambaye alikuwa anaangalia kila kitu ambacho kilikuwa napitika katika dunia.
So the Bible tells us this, that the Spirit of the Lord was hovering
Biblia inasema hivi, Roho wa Bwana alikuwa anatembea
over the deep of the sea.
juu ya vilindi vya maji.
Amen. You guys know that verse, right? He was hovering over the deep of the sea.
Roho Mtakatifu alikuwa anatembea juu ya maji.
And we see another introduction of the Son.
Na pia tunaona udhihirisho wa mwana kisha hii machafuko iliyopita katika dunia, utupu, na Roho Mtakatifu alikuwa Bwana Baba akasema acha kukue giza, kukue mwanga.
As after the chaos had taken place upon the earth and the Holy Spirit was over it, God the Father came and said, let there be light. The word that was spoken in John chapter 1 verse 1,
Ile neno ambayo iliongelea katika Yohana 1:1, Biblia inasema hivi, pale mwanzo kulikuwa neno, na ye neno alikuwa na Mungu, na ye neno alikuwa ni Mungu, na katika mwanzo hakukuwa kyote kilichopitika bila kuwa neno.
the Bible said this: in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. And in the beginning, nothing was made without the Word. So Genesis chapter 1 verse 3
Kwa hiyo Genesis 1:1
is telling us that God said, let there be light, as the manifestations of the Trinity of God as the Son.
inasema Bwana alisema acha kukue mwanga. Amen.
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 Tuko nafuata. But the one that lead everyone
Lakini mwenye anaongoza kila mtu katika hiyo viumbe vitatu ni Mungu Baba.
in three as one is God the Father. Because in Genesis chapter 1 verse 26,
Kwa sababu Mwanzo 1:26
the Bible said, God said,
Biblia inasema Mungu alisema
let us make man in our image.
acha tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu.
The word us, it was not to the angel, because
Gisi Mungu alisema tumfanye haikuwa juu ya malaika, lakini ambacho vitu ambavyo vilikuwa naumbika,
the only entity that was created, mutu, the only person that was, the only thing that was created in heaven, in earth,
vitu ambavyo vilikuwa naumbika katika dunia yenye ilikuwa na mfano wa Mungu na sura ya Mungu, alikuwa tu mwanadamu.
that has the image of God and the likeness of God was human being. So God came to a council of himself
So Mungu akajiuliza akasema tufanye mtu kwa mfano wetu, hapana mfano wa malaika.
and said, let us make man in our image, not the image of angel. So the one that is leading everybody to make a decision
So mwenye yuko na tuongoza kufanya madecision ni Mungu Baba.
is the Father. So you see, Jesus said this: I don't do anything without the permission of the Father.
Unaona, Yesu alisema sifanyi chochote pasipokuwa kwa Baba.
I am about my Father's business.
Niko nafanya kitu ambacho Baba yangu ananiongoza.
Meaning, kila kitu kenye Yesu anafanya ni kufuatana na will ya Mungu.
Meaning everything Jesus does, it is from the instruction of God, maagizo ya Mungu.
Amen.
Amen.
So, who is the Holy Spirit?
So Roho Mtakatifu ni nani?
The first truly manifestation of the Holy Spirit, he happened, he's the last one to ever fully manifested.
Udhihirisho wa Roho Mtakatifu wa kwanza.
So we see in Genesis chapter 1, we see God the Father manifest.
Tunaona mwanzo Mungu Baba anajionyesha.
But we see that the Holy Spirit, because the Bible said this,
Na tunaona Roho Mtakatifu kwa sababu Biblia inasema hivi, haina kwa nguvu, haina kwa uwezo, bali ni kwa Roho wa Bwana.
that it's not by power, it's not by might, it's by the Spirit of God. So it's by the Spirit of God.
Ni kwa Roho wa Bwana.
Everything is created by the Spirit.
Kila kitu kiliumbika kwa Roho.
So when Moses saw the burning bush and connected and talked to God, and when he went and then started delivering the children of Israel,
Kwa hiyo Musa penye aliona ile moto na kaanza kuzungumza na Mungu, penye alifika na kaanza kuokoa watoto wa Israeli,
the one that was walking in him, upon him, was the Holy Spirit.
ambaye alikuwa anatembea naye alikuwa Roho Mtakatifu.
So when he parted the Red Sea, that was the Holy Spirit.
Penye alifanya ile miujiza ilikuwa Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit will also come upon people.
Na Roho Mtakatifu inakuja juu ya watu.
The first time that Moses wanted to create a governing state in Israel,
Wakati wa kwanza Musa alipenda ku create state katika Israeli,
he called 7 people,
aliita watu wa saba
70 people, and he filled them with the Holy Spirit.
na akawajaza na Roho Mtakatifu.
But that Holy Spirit was not in them, was upon them.
Lakini Roho Mtakatifu hakuwa ndani yao, alikuwa juu yao.
So there is a difference.
Kwa hiyo kuko tofauti kidogo, kwa sababu tunaona
Because we see that in Genesis chapter 3,
katika Mwanzo 3
when we fall from the presence of God,
penye tulianguka katika presence ya Mungu,
we are no longer able to carry the Holy Spirit.
hatukuwa na uwezo wa kubeba Roho Mtakatifu,
Because anyone that can carry the Holy Spirit
kwa sababu yoyote anaweza kubeba Roho Mtakatifu Anapaswa kuwa mtakatifu na anapaswa kuwa mtakatifu.
has to be holy. and have to be pure. So when the Holy Spirit will do things in the Old Testament,
Kwa hiyo penye Roho Mtakatifu alifanya vitu zamani, alikuwa anashuka juu ya watu wake.
he will come upon the people. So we see Elijah would say, fire come down, and the fire will come.
Tunaona Eliya aliomba moto ishuke na moto ikashuka.
We see that the Spirit of God will come upon him and he would outrun the chariot.
Tuliona Roho Mtakatifu akishuka ndani yake akafanya vitu vikubwa.
So we see the Holy Spirit will come upon people, the prophets of old,
Tuliona Roho Mtakatifu akashukia wa prophet wa zamani
and he will use them
na akawatumikisha,
and use them in the way that he wants to use them.
kwa gisi alivyopenda,
But he was never fully inside of them.
lakini hakukuwa ndani yao.
And even these people walk in wondrous power.
Na hawa watu walitembea katika nguvu sana.
So that's the same spirit we are talking about in Romans chapter 8.
Na hiyo roho moja ndio ambayo tuko naiongelea katika Warumi, ambayo iko ndani yako.
That now is in you. Hallelujah.
Amen.
That same spirit that raised Christ from the dead.
Roho ile ile ambayo ilimfufua Yesu katika wafu.
I'm introducing you to the Holy Spirit.
Niko na kutambulisha Roho Mtakatifu.
I'm introducing you to the Holy Spirit. That same spirit that raised Christ
Ile ile Roho Mtakatifu iliyefufua Yesu Kristo katika wafu inakaa ndani yenu.
from the dead dwells in you. So you will see in the Old Testament,
Na tunaona katika Agano la Kale
Saul will go and see Samuel.
Sauli alienda kumuona Samuel,
And by the reason of contact with Samuel,
na gisa alikuwa mu contact na Samuel, akaanza kuprophesy kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa juu yake.
he will start prophesying because the Spirit of God was upon him. The second manifestation fully of God
Na udhihirisho wingine wa Mungu
is God the Son.
ni Mungu kama mwana.
So in Isaiah prophesies
Isaya alitabiri
and say, unto us
akasema, kwa maana kwetu mtoto amezaliwa.
a child is born. This is the journey.
Hii ndio safari katika Wakorinto wa kwanza chapter ya 2,
In 1 Corinthians chapter 2, and if you read from verse 7 to 10, the Bible says this, that if the people who crucified Christ knew
ukisoma verse ya 7 mpaka 10, Biblia inasema hivi: kama wale watu wenye walimtundika Yesu wangejua sababu ya kifo cha Yesu,
that the reason why Christ died was not just to save us, was not just you to go to heaven,
haikuwa tu juu ya kutuokoa, haikuwa tu juu ya wewe kwenda kumbinguni,
was so that you can have the Holy Spirit that can dwell in you.
lakini ili upate kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, na Roho Mtakatifu atakupatia access ya
And that Holy Spirit will give you access to the mind. Akili ya Mungu.
akili ya Mungu.
So Isaiah prophesied and said,
Isaya akatabiri akasema, kwa maana kwetu
unto us a child will be born.
mtoto amezaliwa,
He shall be called the Prince of Peace.
ataitwa mfalme wa amani, jina lake atakuwa Emmanuel,
His name shall be Emmanuel, God with us.
Mungu pamoja nasi.
So if you look at the first time God manifested
Ukiangalia kwa udhihirisho wa Mungu, jinsi alivyojitambulisha kama Mungu Baba, alikuwa Mungu juu yetu, Mungu juu yako, Mungu kwa sababu ya watoto wa Israeli.
as God the Father, he was God for us, God for you, God for the children of Israel. And every time they would disobey against God,
Na kila wakati walivyofanya vitu vibaya juu ya Mungu,
he would lead them into a state of sin, or he would take them into exile,
aliwapeleka katika nchi zingine,
because God was for them.
kwa sababu Mungu alikuwa juu yao.
Now Isaiah prophesies and says, now God will be with us.
Isaya akatabiri akasema Mungu atakuwa ndani yetu.
He will not only, so you can actually go to God, like I'm going to Papa Salomo,
Kwa hiyo unaweza kwenda kwa Mungu kama naenda kwa Papa Salomo na kusema jambo
and say hi, and say, what does this verse mean?
na kusema hii verse inamaanisha nini.
So you see that in the New Testament, Jesus is now with us as God.
Unaona katika Agano Jipya Yesu eko ndani yetu kama Mungu.
The Bible tells us something interesting.
Biblia inatuambia kitu hivi.
It says that there are angels in heaven,
Inasema malaika katika mbingu,
the seraphim who see close by God.
maserafe na macherubims
This, as their autonomy, they have six wings.
weko na Mabawa sita,
Mabawa sita, and two pair of their wings they will use to cover their eyes as they are worshiping God
na ingine wanafunga macho yao wakianza kumwabudu Mungu
because of the brightness of the image of God.
kwa sababu ya mwanga wa Mungu.
But when Jesus came upon the earth, those angels have now come to fully see Jesus as the one they are worshiping.
Na penye Yesu alishuka duniani, wale malaika wanaanza sasa kumuona Yesu kwamba ule mtu ambao uko na mwabudu, kwa sababu Biblia inatuambia hivi,
Because the Bible tells us this. Jesus is the full expression image of God.
inasema Yesu Kristo ni Bwana.
So God the Father, God the Holy Spirit, all of them find themselves in Christ.
Manake Mungu Baba, Mungu kama Roho, wote wanajipata katika Yesu Kristo.
So when Jesus Christ came,
Penye Yesu Kristo alikuja,
the first thing that he had to do in order to begin anything
kitu cha kwanza alipaswa kufanya ni
is to receive of that one that Moses talked about, of that same one that Isaiah was speaking about, of the one that Genesis chapter 1 verse 2 say
kupokea kwa ule Musa aliongelea, kupokea kwa ule Isaya aliongelea, kupokea kwa ule Mwanzo inaongelea kwamba alikuwa anatembea katika utupu wa maji.
that he was over the deep of the sea. Because the Bible tells us this.
Biblia inatuambia hivi, Daudi alisema presence ya Mungu iko fasi yote.
David said that the presence of God is everywhere. So the presence of God sees you.
Presence ya Mungu inakuona.
The presence of God is in hell.
Presence ya Mungu iko hata katika hell.
The presence of God is in the deepest, darkest place.
Presence ya Mungu iko katika fasi hata ya giza, iko fasi yote.
It's everywhere. But now that presence of God that is everywhere,
Lakini hiyo presence ambayo iko fasi yote na iko katika kila kitu,
and it is in everything, he wants to sit down inside a person.
inapenda kuikata katika mtu, inapenda kuketi katika mtu.
He wants to be inside a person. And the only one in the entire Bible,
Na mtu yoyote katika Biblia mzima,
no, the only one in the entire Bible,
na mtu tu yote katika Biblia mzima.
mtu moya mwenye alichukua Roho Mtakatifu yeye yote akajiexpress fully ni Yesu.
Amen.
Because the Bible said this. Biblia inasema penye John Baptist akamubaptize, Biblia inasema hivi, ndani yake mulikuwa Roho Mtakatifu fully.
Kwa sababu the Bible says when John the Baptist baptized Jesus, the Bible says within him the Holy Ghost was fully.
The Holy Spirit was in him fully. So Jesus became the only human being that was able to host God inside of him.
Kwa hiyo Yesu alikuwa mtu tu mmoja ambao aliweza kumshika Mungu ndani yake.
But the Bible tells us this: he is the first
Biblia inasema yeye ndio wa kwanza
of the many brethren.
kwa wakaka wengi.
So anyone
Inamaanisha kila mtu
that accepts Jesus Christ as a Lord and Savior
ambaye anamuitika Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi anaweza kubeba Mungu ndani yao.
is able to host God inside of them. So who is the Holy Spirit?
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nani?
The Holy Spirit is God.
Roho Mtakatifu ni Mungu.
The Holy Spirit is the one that was speaking to Moses.
Roho Mtakatifu ni yule aliongea na Musa.
The Holy Spirit is the one that delivered the children of Israel out of Egypt.
Roho Mtakatifu ni yule alitosha Waisraeli katika Egypt.
The Holy Spirit is the same one that had taken Enoch from the earth and taken him up to heaven.
Roho Mtakatifu ni yule mmoja ambaye alitosha Enoch akampeleka mbingu.
The Holy Spirit is the same one that did miracles and wonders with people.
Roho Mtakatifu ni mmoja ambaye alifanya miujiza.
The Holy Spirit is the unspeakable one that showed himself in the great glory of God.
Roho Mtakatifu ni ambaye tunaongelea, mwenye anajionyesha katika utukufu wa Mungu.
In the glory. And as he told Moses and say, you cannot see me.
Na gisi aliongea na Musa akasema hawezi kumuniona.
That same spirit now is in you.
Ule ule Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
That same spirit.
Ule ule Roho Mtakatifu.
See, in Acts chapter 1,
Katika Matendo ya Mitume 1,
Peter said that Jesus promised a gift unto us.
Petro alisema Yesu aliahidi zawadi kwetu.
And the gift, Jesus said, you shall go there in the Pentecost.
Na Yesu akasema unaweza kwenda Pentecost.
You shall go there, wait for me.
Kwa siku ya Pentecost, uende Jerusalem.
And the day of Pentecost, I will give you the gift.
Na kwa hiyo siku ya Pentecost nitatuma Roho wangu.
Hebrew 11
Katika Hebrew 11 inasema kulikuwa watu
say that there were people that did great things upon the earth.
ambao walifanya vitu vikuu.
Abraham, who had almost sacrificed his son
Abraham ambaye alitoa mtoto wake
and believed onto the promise of God.
na akaamini ahadi ya Mungu.
What is the promise of God? It's righteousness by faith.
Ahadi ya Mungu ni utakatifu
That you can be in right standing with God.
kwa imani. Unaweza kusimama katika nafasi mzuri na Mungu.
So if you are in right standing with God, you can now have God in you.
Na ukikuwa unasimama hivi katika utakatifu, utakuwa na Mungu ndani yako.
So that gift
Kwa Kwa hiyo hiyo zawadi
now has been given to you.
inapewa kwetu.
So he revealed himself in the Bible as God,
Alijitokeza kama Baba katika Biblia.
the Father,
Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
the Son, and the Holy Spirit in the book of Acts. Now the Holy Spirit dwells in us.
Na sasa Roho Mtakatifu yuko ndani yetu.
God the Father is for you because the Bible says,
Mungu Baba yuko juu yako kwa sababu Biblia inasema,
vengeance is mine. That's from God saying, vengeance is mine. So he wants to be for you.
Amen.
God with us is the Jesus Christ
Mungu pamoja nasi ni Yesu Kristo.
and God in us. So the Holy Spirit, the Bible saying in 1 Corinthians
Roho Mtakatifu inasema,
chapter 3, he said this,
Wakorinto wa kwanza 3, Biblia inasema,
that don't you know you are the temple of the Holy Spirit?
haujui kwamba wewe ni hekalu la Bwana.
You are a temple, you are a house.
Wewe ni nyumba ya Bwana.
Mwili wako ni nyumba wa Roho Mtakatifu.
Your body is the temple of the Holy Spirit.
So Roho Mtakatifu anapenda ikale ndani yako.
So the Holy Spirit wants to dwell within you.
Anapenda aongee na wewe.
He wants to speak to you.
So Biblia inasema in Romans chapter 8 verse 11, that same spirit that I just spoke to you about
The Bible says in Romans, Warumi 8 11, ile roho moja
is in you.
iko ndani yako.
Now, if that spirit is in you,
Kama ile roho iko ndani yako, naweza kukutia nguvu.
it quickens you. Amen.
Amen.
This is just an introduction of the Holy Spirit.
Hii ni utambulisho wa Roho Mtakatifu.
As you see, I don't really have any notes because
Kama unaona sina na manoti, kwa sababu penye nilipokea hii neno,
when this came to me, because the Holy Spirit saying
Roho Mtakatifu alisema,
that we have ignored him. We have ignored him.
Amen. Tunampuuzia,
We don't speak to him as we should.
hatuongei naye kisi tunapashwa.
We have received him, but we have not communicated with him.
Tunampokea lakini hatuzungumzi naye.
Paul said in Hebrew 11, they did not receive the promise, but you, this promise is unto you and your children's children.
Paulo anasema hii ahadi ni yenu na kwa watoto wenu na watoto wa watoto wenu.
Acts chapter 2,
Matendo ya Mitume 2,
as Peter stood up and told
penye Petro alisimama
and said that the Holy Spirit, we're not drunk.
na akasema Roho Mtakatifu hatuna
And he referenced to the book of Joel.
hatulewi,
And he said, this is what the prophet spoke about.
akasema hii njo waprofeti waliongelea
That in the last day,
kwamba kwa siku za mwisho nitatuma roho wangu, nitatuma roho wangu
I shall pour out my spirit. I shall pour out my spirit. That your sons and daughters shall see visions.
kwa watoto wako watakuwa na vision, ili upate kuwa na tabiri.
That you shall prophesy. The same spirit
Roho ile moja
that raised Christ from the dead
ambayo ilimfufua Yesu katika wafu iko ndani yako.
dwells in you. How do you receive the Holy Spirit?
Unapokea Roho Mtakatifu je?
Bible says that when you confess with your mouth,
Biblia inasema ukiongea,
believe in your heart, you shall be saved.
ukiamini kwa moyo wako utaokolewa.
The Holy Spirit is received during salvation.
Roho Mtakatifu tunapewa katika wokovu.
Pale penye unapokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, umepokea na Roho Mtakatifu deja.
When you accept Jesus Christ as your Lord and Savior, you receive the Holy Ghost.
But unaweza ukajazwa na Roho Mtakatifu saa ingine.
But you can be filled with the Holy Spirit on a different day.
It could even take years.
And it might even take years. Inaweza kukamata hata muda.
You might be a Christian
Unaweza kuwa Mkristo
and you've been a Christian for 20 years,
na uko Mkristo kwa miaka 20,
but you don't even know that you have the Holy Spirit in you.
lakini haujui kama uko na Roho Mtakatifu.
The Bible says this.
Biblia inasema hivi,
Out of the three,
kwa watatu,
God the Son, the Bible says he's seated
Mungu Baba anaketi
in the right hand of the Father,
kwa mkono wa kiume wa Baba akituombea.
interceding for us. So the only one
Inamaanisha mmoja tu, mtu mmoja
that is still on the earth is God, the Holy Spirit.
mwenye angaliki duniani ni Bwana Roho Mtakatifu.
So the Holy Spirit is asking us today,
Roho Mtakatifu anatuuliza kwa siku ya leo, tunamjua?
do we know who he is? The Holy Spirit is not it.
Roho Mtakatifu hana kile.
The Holy Spirit is not a gimmick that you use.
Roho Mtakatifu haina tu kitu ambacho tunatumikisha.
Yeah, I'm a magician. Magician like magic. He's not a magician.
Amen.
Roho Mtakatifu ni Mungu
Roho Mtakatifu, the Holy Spirit is God
mwenye anaikala ndani yako.
who dwells within you.
Anaikala ndani yako.
He dwells within you.
Anapenda ongee na wewe.
He wants to speak to you.
Anapenda atende vitu na wewe.
He wants to do things with you.
Biblia inasema hivi, penye Yesu aliona watu wa mingi wanagonjwa
The Bible says this. When Jesus saw the multitude of people who were sick
na wakapenda wamtafute Yesu,
and they wanted to seek Jesus, he said this.
akasema the harvest
Alisema
it's plentiful,
shamba ni mnene,
but the worker are few.
lakini watenda kazi ni wachache.
I went to a conference yesterday
Nilienda katika conference jana.
na palikuwa watu wa mingi sana,
There were many people.
na kulikuwa pamoja hivi eko famous sana,
Na kulikuwa pastor moya anajulikana sana.
na huyo pastor eko naombea watu, watu wakapona, watu wakapokea Yesu.
And this pastor was preaching and praying and people received Jesus. People were healed.
Na nikajiuliza batu wote beko mu line,
And I asked myself, all these people in the line,
beko na chunga tu mtu mmoja abaombea, abaguse tu mkono.
waiting for one man to just touch them.
Na Roho Mtakatifu akasema hakuna watu wa mingi
And the Holy Spirit says there's scarcity amongst the people who are communicating with.
penye beko naongea na mie. Siwezi kufanya na mtu mwenye anijui.
I won't work with one who does not know me.
Uko unaniangalia, unalamuka asubuhi bila hata kusema asante.
You wake up in the morning without even saying thank you.
Unafanya siku mzima bila kusema Roho Mtakatifu koje.
You spend the whole day without even saying, Holy Spirit, how are you?
Unafanya mwezi na miezi
You spend months and months
bila hata kuuliza muroho ya Mungu muko nini.
without finding what is in the heart of God.
So Mungu anapenda ongee na wewe, lakini kwa sababu haupendi kumsikia, haupendi kumfuata na hujui kama yeye ni nani.
The Holy Spirit wants to speak to you. But because you don't want to listen and follow him, and you don't know who he is.
So Mungu akanielezea,
So God said to me,
napenda kutumikisha watu,
He said, I want to work with my people,
but mnapasha kujishusha.
but you must be humble.
Biblia inasema hivi,
The Bible says this.
Yesu alitembea mupawa na alikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake.
Jesus walked in power, and he had the Holy Ghost inside of him.
Yesu alikuwa ye peke yake tu
Jesus was the only man in the whole Bible
mu Biblia mzima mwenye alikuwa anafuata kila kitu kenye Mungu anasema,
who followed exactly what God said.
hata kukula,
Even when it came to eating, even when it came to whatever he was doing.
hata kufanya hivi. Roho Mtakatifu, Baba unasema nini?
Holy Spirit, what are you saying?
Kila kitu.
Everything.
So he was the most supervised human being.
Manake alikuwa mwanadamu ambaye alikuwa anaongozwa sana.
Na sometimes tunakuwa nalomba power, power, power. Mungu atupatie power.
Sometimes we pray for power, power.
But Mungu yuko anasema no, mwili wako weye njoko na ni block.
But God says no. Your body,
Power ishakuwa ndani yako.
the power is in you, but you're blocking it.
Kama ulipokea Bwana Yesu kwa Bwana na Mwokozi, iko ndani yako.
If you receive him as the Lord and Savior, he is inside of you.
Roho Mtakatifu iko ndani yako, lakini anapenda ajitoshe
The Spirit of God is inside of you. But he wants to manifest through you
kupitia weye. Kupitia weye. Kwa sababu atatumikisha nani? Atatumikisha sie batu.
because he will use us as people.
Nilikuwa mu college,
I was in college,
nikishatamaliza hapa.
and then I'll conclude with this.
Ilikuwa nisikia Mungu.
It was a Sunday.
Na nilikuwa nachunga niende kukanisa usiku, ilikuwa ni 6 p.m. It was 6.
I was waiting to go to church. It was at 6 p.m.
So but nikasema sipendi kwenda.
And I said, I don't want to go.
Sipendi kwenda hata.
I don't want to go.
Sijisikii.
I don't feel like going.
Roho Mtakatifu akasema hivi, wende.
But the Holy Spirit said, go.
So nikaenda.
So I went.
Nikafika kwa kanisa, ilikuwa ni tulikuwa nafanya ma Bible study mu manyumba ya watu ku college.
We were doing Bible study at people's places in college.
So tuka worship, Tukaabudu Mungu, tukaomba,
We worshiped, we prayed to God.
na kisha kuomba tukaanza sasa kula, kuongea.
And after prayers, we started to eat and talk.
Na Roho Mtakatifu nikaona mama mmoja hivi,
And I saw a certain lady.
Roho Mtakatifu akasema hivi, umuombee ule mama.
And the Holy Spirit said, pray for this woman.
Now nikasema hapana.
And I said, no.
Ami taenda tu kumutu kisha mweze nimwombee na mwenye simjui.
How do I just go to someone that I don't know and pray for them?
Sasa okay, basi nisikie tu sauti ya Roho Mtakatifu.
And I said, let me just listen to the voice.
So nikaenda kwake nikamwelezea,
And I said to the woman,
unaweza nikasha nikuombee?
I said, can I pray for you?
First nikamuuliza mwenyewe wa nyumba. Nikasema naweza kumwambia yule dada? Akasema yeah, unapenda niongee naye? Akasema unaweza nasema hapana, naweza kaongea naye.
First.
Nikaenda kuongea naye, nikasema nikuombee? Akasema yeah, ndio. So nikaanza, ikafika wakati wa kumwombea, nikaanza kumwombea.
So I started praying for her.
Na Roho Mtakatifu
And the Holy Spirit
akamgusa. Now imagine huyu mama anatoka mu divorce.
touched her. Imagine this woman was divorced.
Alikuwa matatizo ya maisha yake.
She had issues in her life.
Mkulu wake ulikuwa karibu ulikuwa na problem mwa hivyo.
And she had a certain problem with her leg.
Mtoto yake alikuwa na, alikuwa na mwenda vitu ya dunia.
And her kids were in worldly things.
Na hii siku moja ilikuwa ni ile siku tu yenyewe asema Mungu, kama uko Mungu jioneshe kwangu.
And that day was a day where I said, God, if you are God, reveal yourself to me.
Pale pia nikamwelezea tu Mungu anasema anakupenda.
And I said to her, God loves you.
Akaanza kulia.
And this woman started weeping.
Akaanza kulia.
She started weeping.
Mungu yuko anapenda atumike na watu.
You know, God wants to work with people.
Imagine ningekatala.
Imagine I had refused.
Tena siku nyingine akasema afani pime tena kusikia sauti ya Roho Mtakatifu.
And another day I said, let me try listen to the voice of the Holy Spirit.
Nikaenda kusikia sauti ya Roho Mtakatifu.
I heard the voice of the Holy Spirit.
Kulikuwa mama moya hivi, profesa wangu.
There was a woman, my professor,
Alikuwa na magonjwa, kama ni magonjwa gani hivi.
who was sick.
Nikaenda kunyumba hapo, akasema unaweza kuniombea leo, alinitumia message.
And I went to her house and she said, can you pray for me?
Nikasema okay, mimi niko mtoto sijui hata nitafanya.
And I said, okay, I'm a young man. I don't know what I'm going to do.
Kisha Roho Mtakatifu akasema ombea kwa sababu niko ndani yako.
And the Holy Spirit said, pray, for the Spirit is inside of you.
So nikamwombea profesa wangu.
And I prayed for my professor.
Na alikuwa na magonjwa ya damu. Unajua magonjwa ya damu?
And she had been sick.
Alikuwa nao miaka mingi sana.
She was bleeding for many years.
Na walikuwa wanamuombea, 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 wanamuombea.
And they would pray and pray and pray for her.
Na ile siku I mean, hata mimi alikuwa ananielezea sana, unaweza kuombea kwa nini magonjwa mwa hivi akusemaka ni nini?
And on that day, she would say, can you pray for me?
So nikasema nifanye kuombea, nikamwombea.
I'm sick. And I would pray.
Roho Mtakatifu
And the Holy Spirit
akamgusa.
touched her.
Kitu like nikaona vitu vyenye si akaona kwa maishani mwangu.
And I saw things that I had not yet seen before.
Akaenda kwa hospitali wakasema magonjwa yanapotea.
She went to the hospital and they said there is no more sickness.
Now ile siku nilikuwa naomba nikapata hii verse, nikajiuliza Mungu,
And that day, I got this verse and I asked God.
jua nini hivi vitu sivionaki tena maishani mwangu?
I said, God, how come these things don't happen in my life anymore?
Jua nini sivionaki tena, sioni.
How come I don't see them anymore? I don't feel them.
Ndio Roho Mtakatifu akasema hivi, aongei na mie.
And the Holy Spirit said, you're not talking to me.
Niko nakuelezea tufanye hivi, unasema tafanya saa nyingine.
I'm telling you, do this. You say, I'll do it later.
Nakuelezea uombee ule mtu,
I tell you, pray for this one.
unasikia boga.
You feel afraid.
Nakuelezea uende pale umsaidie, utoe makuta umsaidie ule dada, ule mama.
I tell you, go help this person, offer this certain amount of money.
Unakuwa na marezo yako.
You bring your reasons.
Sasa taongea na wewe je?
So how will I speak to you?
Penye kila wakati niko naongea na wewe
When every time I speak to you, you don't hear me.
au nisikii au fuati wenye niko nasema.
You don't follow what I say.
So Roho Mtakatifu anapenda tuongee naye.
So the Holy Spirit wants us to speak to him.
Anapenda tuongee naye.
He wants us to speak to him.
Vitu vilipitikana hapa
No, the things that happened here,
penye Celestine alipokea Roho, alijazwa na Roho.
as Celestine was filled with the Spirit,
Alijazwa na Roho ili bamuempower na Roho Mtakatifu.
she would fill with the Spirit to be empowered.
Hautaona tu mtu anajazwa na Roho anaanza kutege, anasema, iko na no.
You won't just see someone be filled with the Holy Spirit and say there's something.
Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, utasikia kitu kimwavi ndani yako, utasikia hii feel, mwili wako wote utajua ati huyu niko mu presence ya Roho Mtakatifu.
But when the Spirit enters, you'll know that now I'm in the presence of God.
Hautakuwa na maswali, utajua tu
You won't have questions.
You will just know.
Kwa sababu Biblia inasema hivi, roho wetu
Because the Bible says the Spirit,
anajua kama na roho wa Mungu iko ndani yetu.
He testifies along with the Spirit of God.
So kama haujui kama uko na Roho Mtakatifu,
So if you do not know that you have the Holy Spirit,
inamaanisha hauna Roho Mtakatifu.
it means you don't have the Holy Spirit.
But Roho Mtakatifu ashakuwa ndani yako.
But the Holy Spirit is already inside of you.
Ni probleme ni we haujui kama eko ndani yako na uko na muignore.
But the problem is that you do not know that He is within you. And you have been ignoring Him.
Tamaliza pale na Mungu abariki neno lake.
I will conclude with this. God bless His word.